Usanii husemekana kuleta vuguvugu, majukumu ya usanii katika jamii yakisemekana kubadilika kila kuchao, kwani ni mojawapo ya njia mwafaka ya kuleta mabadiliko. Mkengeuko wa kisanii unashuhudiwa katika jiji la Nairobi, wasanii mbalimbali wakizidi kuangazia kipawa chao. Hii ndiyo imekuja kuwatambua wasanii hawa ambao wameigeuza barabara ya Kenyatta kama daftari yao ya uchoraji, kutumia ala zao za kazi kwa ustadi na kujitofautisha.
This is a group of friends, artists, environment enthusiasts, people who just joined us. And our idea is just to do something about things that we see. Normally watu wengi wapendangi tao. People are like, ah, town sijui ikoje, but we want at least people to enjoy public spaces, to enjoy this town.
Baadhi waliungana na kuamua kufanya hili, wote wakitaka kuacha alama yao na kubadilisha sura ya jiji.
We are saying something, like we're saying the town should be better. We're using art to speak now. If you look around the flower pots na kila kitu, we're beautifying it. Hata mse ukitembea, wacha watu wa slow down, they see the city for what it is. They see how beautiful our town is.
Ni mradi uliowavutia wengi, sio wasanii tu, bali pia wanajiji walioamua kujiunga nao.
Be proud of the city where people come, there's a hustle and bustle that goes on. Wherever you're from, you come by the city, you're like, oh, by the way, it looks really nice. And to take part of that ownership. Say, this is my city, I can take part in beautifying it instead of just waiting for the city council to actually do it for you, but I can be part of this process.
I love them to see Nairobi as a more vibrant city, more beautiful, more multifaceted, because we see Nairobi as just one thing, a business metropolitan, but it's more than that.
Alama za barabara kama hizi zilizofutika ni miongoni mwa maeneo yaliyolengwa, jaa la taka na hata kulikopandwa maua sasa vikirembeshwa.
Because hata wasee wengi wenye wamekam, they just saw it online and they came. Mtu anakuja tu anakwambia, nimefika, nikusaidiaje?
Kando na kutilia pondo usanii, mradi huu pia unaelezea umuhimu wa usalama barabarani.
This whole road, hakuna zebra crossings. Basically, a road that's not even safe for children, it's not safe for anyone. So we just figured at least, acha tuunde zebra crossing kadhaa, tujeke kadhaa. And the other thing is to inspire people to be aware of the environment and to work towards its development.
Art that is instigating a bit of very nice social action from every person. And also, I think it will also border to the bit where it can also fuel a bit of even policy change in terms of making sure that every 3 months we say that pedestrian markings have to always be clearly marked.
Tayari wakiwa wamepata kibali kutoka serikali ya kaunti ya Nairobi, wasanii hawa pia wamesalia kuchora mwanariadha mashuhuri Eliud Kipchoge kwenye ukuta huu na kuashiria kwamba hakuna kisichowezekana.
Trying to take a bit of ownership, not even asking anything, but actually coming out in numbers and saying, okay, this is our city, we can leave a mark in our city.
Little things basically in add up to bring big changes. So hizi vitu ndogo ndogo tunafanya, it's just a reflection of more that we would wish to do.
Mradi huu sasa unatarajiwa kuenezwa maeneo mengine kote nchini. Ni vijana waliobobea katika kazi yao hapa wakijituma kwa mpigo kuhakikisha kwamba mji wanaopenda hautambuliki pekee bali pia kusifika kote. Shukri Wachu, K24, Nairobi.